Nataka nikubaliane na yale yalisemwa jana na kiongozi wetu Rais wa Kenya wakati aliposema tutafute njia ya msamaha, tusameheane kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu hakosi dosari, hakosi upungufu. Na sababu hiyo ndio tunasema sisi wote tutembee barabara ya kusameheana. Na zaidi, mimi nikiwa Mkristo, mimi nataka niombe msamaha kwa niaba ya serikali yetu, kwa sababu juzi katika kanisa moja kule Murang'a, wale wanaotufanyia kazi walienda wakatupa tear gas ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu. Alhamisi watu walikuwa wamekusanyana kule Nyamira kwa sababu ya mchango wa kanisa, pia na wao wakapigwa tear gas. Jana kumekuwa na tear gas huko Kakamega kwa kanisa. Leo kuna malori mengi makubwa kuzuia ibada isiendelee kanisani. Haya ni mambo ambayo hayana msingi, hayana nafasi katika Kenya ambayo ni nchi inayomcha Mungu. We should never have such in a country where we profess that we are a God-fearing nation. Tear gas should be nowhere near any altar or any church or any congregation of whatever nature of Christians or any people who are worshiping. Na ndio mimi nasema hiyo msamaha mimi naomba kwa kanisa, na Mungu atatusaidia na mtuombee ili tusipate hasira ya Mungu eti kwamba tuna njama za kuzuia neno la Mungu katika taifa letu la Kenya. Let us pray. I am asking churches and pastors and bishops and reverends and prophets and everybody and evangelists to pray for our nation so that whatever is going on at the moment, that worshippers are being tear gassed, that people who have congregated for church service, for church fundraising, for church activity, police are being unleashed on them. We want to pray so that we do not attract the wrath of God. Hasa serikali hii ya Jubilee, hii serikali ya Jubilee bila Mungu haingekuweko. Najua vile tulienda kanisani, vile tulienda kwa madhabahu, tukapiga magoti, tukamuomba Mungu, ndio hii serikali ikaundwa. Haitakuwa ndio serikali itahujumu neno la Mungu ama kupiga tear gas kwa kanisa. It cannot be. Naomba mtuombee na tunaomba msamaha vile rais alivyosema jana, na sisi wote tuombeane msamaha na tuvumiliane. Tuvumiliane jameni.